NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mmeshuhudia uchafuzi uliopo. Hii inaonyesha kwamba wananchi bado wana elimu ndogo sana kuhusiana na umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji. Kwa sababu ukiangalia kuna takataka mbalimbali zipo, kuna taka ngumu zimetupwa, kuna utiririshaji wa maji na lakini pia ukiangalia maeneo mengi yamejengwa ndani ya zile mita 60 ambazo mtu hatakiwi kujenga, unatakiwa ujenge nje ya hizo mita 60, lakini wananchi wa huko wamenani. Kwa hivyo sisi kama NEMC tunatoa elimu kwa wananchi, na hata hapa tulipo ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuzingatia utunzaji wa mazingira hasa vyanzo vya maji. Lakini vile vile tunasisitiza au tunahimiza wadau wetu mbalimbali ambao wanahusiana na mambo ya mazingira, taasisi zisizokuwa za serikali, mashirika mbalimbali wajitahidi pia kutusaidia katika hii, kwa sababu swala la mazingira sio swala la NEMC peke yake au halmashauri ya jiji, ni swala letu sote, kwa sababu kama tunavyojua vyanzo vya maji hivi vinatusaidia katika maji mbalimbali. Kama unavyoona vinatusaidia katika kupata maji kwa matumizi nyumbani, matumizi viwandani, kunywesha wanyama na kadhalika. Na kama ulivyoona wakati tunakuja unakuta kuna baadhi ya wanyama walikuwepo hapa, ambayo hiyo pia ni sehemu ya kuharibu haya mazingira, hichi chanzo cha maji. Lakini vile vile wananchi hawajui kwamba kwa kutunza hivi vyanzo vyetu vya maji vinatusaidia katika shughuli mbalimbali ikiwemo kama uvuvi. Shughuli za uvuvi zinasababishwa na hivi hivi vyanzo vya maji ambavyo tunaviharibu kila siku. Kwa hivyo nasisitiza na nazidi kunani kwamba swala la kutunza mazingira ni swala letu sote, kwa hiyo tuhakikishe tunatunza mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.